Naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Polisi Fortunatus Musilinyi, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro. Mkoa wetu wa Morogoro unaendelea kupata mvua katika sehemu kubwa ya mkoa, kwa maana katika wilaya zote. Sasa hivi mvua inaendelea kunyesha, lakini inanyesha kwa kiwango kikubwa sana. Tumeshuhudia baadhi ya maeneo ya barabara maji yakipita juu ya barabara na hivyo kulazimika kufunga au kuzuia magari kutembea mpaka maji yale yanapopungua. Lakini hili tumelifanya juzi tulipokuwa Doma, lakini vile vile na maeneo ya Dumila. Tunaendelea kufuatilia ili kuweza kuhakikisha kwamba mvua hizi tunazozipata basi kuhakikisha kwamba watu wanakuwa salama. Niseme tu kwamba jana tarehe 2 mwezi wa 2 mwaka wa 2022 tumepata mvua na hasa katika wilaya ya Kilosa ambapo kumetokea vifo viwili, lakini vile vile katika manispaa yetu hii ya Morogoro pia kumetokea vifo viwili. Katika manispaa yetu hii ya Morogoro, katika eneo la Kambarani CCT, eneo la Mkundi, majira ya saa 10 jioni, mwanafunzi aitwaye Faudhia Juma, huyu ana umri wa miaka 7, wa darasa la kwanza, akisoma shule ya msingi Tumaini Mkambarani, na mwanafunzi mwenzake aitwaye Salha Kasim, huyu mwenye umri wa miaka 5, anasoma chekechea shule ya msingi Tumaini. Hao wawili wamefariki dunia baada ya kutumbukia kwenye shimo la choo, kwa maana kwamba pale nyumbani kulikuwa kumejengwa shimo la choo. Sasa kutokana na hizi mvua zinazonyesha maji yalijaa pale. Kwa hiyo watoto wale wakiwa wanacheza walitumbukia ndani ya choo na kusababisha kifo chake. Lakini vile vile katika kijiji cha Msowero Kilosa, kata ya Magole, mtu aitwaye Liason Vedasto, huyu alikuwa na miaka 24, alisombwa na maji alipokuwa anajaribu kuvuka kutoka ng'ambo moja ya mto kwenda ng'ambo ya pili. Walikuwa na mwenzake. Walipofika katika sehemu ya kuvuka, mwenzake akamwambia hapana, usivuke kwa sababu inaonekana maji ni mengi. Yeye akasema hapana, mbona kila siku tunavuka? Yule mwenzake akasema vuka kwanza, alafu mimi ndio nafuata. Yule wa kwanza akavuka. Alipotaka kuvuka tu akazidiwa na maji, yale maji yakamsomba. Kwa hiyo mwenzake akawa amepona. Lakini vile vile majira ya saa 4 asubuhi katika kijiji cha Bomba Kumi kata ya Mvumi huko huko Magole wilaya ya Kilosa, vile vile mtoto aitwaye Baraka Enes, huyu mwenye umri wa miaka 2 na miezi 8, eneo la Mvumi, alikufa katika kisima cha maji. Walikuwa wamechimba kisima pale nyumbani, mama yake alikuwepo pale, alikuwa analima, mtoto anacheza. Baadaye yule mtoto akatumbukia kwenye kile kisima baada ya kuwa kimejaa maji kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha. Kwa hiyo mama aliposhtuka kuona mtoto hamuoni, alipofuatilia akakuta tayari ametumbukia kwenye kile kisima na kupoteza maisha.